Na mtazamaji, zaidi ya watu 345 wameaga dunia kwa kunaswa na nguvu za umeme kote nchini katika muda wa miaka mitatu iliyopita. Hii ni kwa mujibu wa kampuni ya umeme nchini, yaani Kenya Power, kupitia kwa meneja wa usalama, afya na mazingira Bwana John Guda. Guda anasema asilimia 74 ya vifo hivi vinasababishwa na uharibifu miongoni mwa Wakenya na ujenzi wa majumba kufikia kiwango cha nyaya za stima, huku asilimia 26, mtazamaji, ikisababishwa na kazi mbaya ya wafanyakazi wa kampuni ya umeme Kenya Power. Anasema haya katika mkutano wa kuelimisha wananchi, wafanyakazi wa serikali na machifu katika kaunti ya Makueni.
2020, 2021 and 2019, 2020, we have lost 6 members of the public have been electrocuted. The issues around Makueni County is tree cutting and issues to do with our own power line poles falling, rotten poles falling, which we are addressing by replacing the rotten poles. There is this illegal energizing of fences or properties within our compounds. Somebody decides that at night he energizes the fences or a gate and forgets to switch it off when it is needed and ends up actually killing members of their own family. So 74% of the public electrocutions are because of unsafe public practices. And that's what we are telling the people, that they should desist, they should know how to safely use electricity. The other 26% can be attributed probably Kenya Power operations or our contractors, non-compliant with standards or things like that. Worst affected counties, starting with Nakuru at 11%, followed by Kiambu, Uasin Gishu, Kisii, Nyamira, Makueni. Makueni is at 10.1%, I think, yeah. Busia, Siaya, Kwale. So the worst affected counties, we've done most of them. In fact, Nairobi we have done, but we are going back to Nairobi to do that. So we'll be able to do 50% of those worst affected counties.
Mtazamaji, baada ya hiyo taarifa namba ni meze mate muda.